Na faida nyingi tu. Mara napiga show kibao, naenda show Kongo, Bunia, nafanya show Tchomia, pia na huku Uganda fasi nyingi, Mahoima, Kyangwali nafanya show ya hizo show nanipa pesa kidogo kidogo, naingia nayo ku studio nafanya video ya inanisogeza yani.
Okay, sawa bro. Hongera sana na tunakuombea sana ufike mbali.
Asante.
Watazamaji wapendwa wa Dayone Media TV, tunawakaribisha tena kwenye channel yetu. Kama kawa niliwaambia, siku zote tutakaowaletea vitu vizuri, mtakuwa updated saa zote, tutawaletea nini kinaendelea Kyangwali yetu Kikuube na Uganda mzima. Right now nimewaletea tena mgeni ambaye ni wa heshima sana, superstar, mtu ambaye iko talented sana, iko mbele zetu, tunaenda kuzungumza naye tumusikie. Najua wengi mnamfahamu, maana amefanya nyimbo nyingi ambazo ni nzuri na zinasikilikana sana. So mashabiki zake mkuwe tayari msikie nini msanii wenu amewaletea. Wacha kwanza tumsikilize atuambie. Bro, mambo?
Fresh kama kawa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Bro, umeua kwanza. Naona umependeza.
Asante.
Karibu tena ku Dayone Media TV. Tuko hapa na maswali zetu zenye tutapenda ujibie leo. Uko tayari?
Niko tayari sana.
Wow.
Niko tayari.
Kama kawa mafans wetu, niliwaambia nitakuwa nawaletea, na huyu ambaye tuko naye ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakali sana Kyangwali yetu. Ni rapa ambaye anajiamini na sisi tunamwamini, na ndani ya competition nyingi sana tumekuwa naye na amekuwa anafanya vizuri. Naamini mashabiki zake umemsikia, tumekuwa tunamshabikia sana. So leo anaenda kutuambia zaidi sana, tutamuuliza sana, atatuambia nini amepata ndani ya hii safari ya muziki, faida gani ziko ndani ya competition na inaomba nini mtu kujiamini mpaka afikie competition, yote tutajua. So kama uko musician ambayo unaanza upcoming, ni vizuri sana utusikilize, maana utapata vya kukusaidia. Bro, tuambie kwanza majina na address zako, ujiintroduce kwanza ili watazamaji wakufahamu.
Okay. Kwa majina wananiita Zed Man. Wananiita Zed Man, naishi Kagoma. Mi ni mwimbaji, muziki nilianja miaka 2000 tangu ningali Kongo. Katoka Kongo nafika Uganda, iliona bora niendeleshe kipaji yangu. Muziki naiweza kuimba na kucheza. Ya, mi ni mwimbaji, ni rapa, mi ni mrapa mkali sana Kyangwali. Najiamini kinoma yani.
Wow. Umeanza muziki since 2000, unaona kiukweli muziki ameifanya sana na experience ameanza kuwa nayo. Bro, tangu umeanza kuimba uko na nyimbo ngapi?
Tangu nianja imba niko na nyimbo 25.
25. Zote ziko out?
Ndio.
YouTube?
YouTube yote, channel yote iko.
Wow. So nadhani mnamsikia, sio mwanafunzi tena, maana nyimbo 20 sio rahisi, na akiwa amezitia zote out, ukiweza unaweza kumfuata YouTube, TikTok na mitandao ingine ya kijamii kwa kusapotiana. Niliwaambia shabaha yetu sisi Dayone Media TV ni kupush watu wa nyumbani. So kama uko pale unatufollow, amekwambia jina yake ni Zed Man, enda YouTube, msearch, mpatie subscribe, share, comment, ndio support yenyewe ambayo tunaitaka. Na enda YouTube, enda TikTok vile vile umfollow, usisahau kucomment kitu kyote ambacho utapenda ufahamu. Huenda unaweza kuwa uko na shauri juu yake, andika, atasoma na atajua nini kinaendelea. Then usisahau kushare kwa wengine ili nao waenjoy, usiwe mbinafsi. Wacha tuendelee tuzungumze na stare wetu mengi tu ambayo tunapenda kuyajua. Sasa bro, kwa hii miaka ambayo unamaliza uko unaimba, ni mingi, tunapenda tujue kuna faida yoyote ambayo umewahi kupata ndani ya hii safari ya muziki?
Ndio. Na faida nyingi tu. Mara napiga show kibao, naenda show Kongo, Bunia, nafanya show Tchomia, pia na huku Uganda fasi nyingi, Mahoima, Kyangwali nafanya show Ya, hizo show nanipa pesa kidogo kidogo, naingia nayo ku studio nafanya video ya inanisogeza yani. Che mimi nabaomba sana yenye mimi nahitaji ni supporter. Ya mimi nahitaji supporter. Naona tunaimba lakini hatuna mwanzo, ila chenye tunataka sana ni supporter. Tunapambana kivyetu, lakini hatuyapata bado supporter. Lakini nikipata supporter nadhani nitafanya zaidi ya pale.
Wow. Kwanza muziki ulianza aje? Yani namaanisha kama ulijisikia ulianza aje? Make ideas ya kuanza muziki ulitoka wapi?
Bo, miziki nilianja tangu zamani na ningali kumasomo. Kwanja nilikuwa mdasa, nilikuwa piga cheza break dance, madasi zile ya unajua ya na masomo wazazi yangu abakukuwa nalipa juu baliona niko na talent na nilikuwa fanya talent battle ku Ituri na Kisangani, bakikutana pale mina win masomo, mina soma bure.
Najua.
Iliendelea paka kusini ya one, nikiona bora nianje kuimba, juu siwezi endelea kuwa dasa na niko na kipaji.
Kuimba.
Ndio
Pale ndio ukaingia muziki.
pale ndio nikaingia muziki sasa.
So kwa sasa hata dance unajua?
Mimi naweza kucheza na kuimba yote, na mie peke songwriter, mie peke naandika nyimbo na mie peke natunga.
Oh.
Yeah.
So nadhani mnamsikia ni songwriter, ni dancer. So kazi zote anaziweza kiukweli, muziki anauweza. Sasa bro, tangia siku umeanzia imba muziki yako, challenge gani ambayo umepata ikawa ni nzito sana ndani ya hii safari?
Bo, changamoto zenye nilipata kumuziki ni kama ninakwambia hatuna supporter. Mtu anapambana, anatumika yani sana, anatumika apate hata kidogo, lakini aweke ku studio apate kidogo, ashuti video. Sa changamoto ni ya makuta tu kama unavyojua, ya kupata makuta ni ngumu, ila tunapambana tusiibe.
Okay, sawa bro. Hongera sana na tunakuombea sana ufike mbali, na asante sana kuwa na Dayone Media TV leo.
Asante,
Naona kutokana na muda ni kama vile tutakuwa tuna malizia hapa kidogo, lakini tutaendelesha wakati mwingine, maana tuna mengine ya kupitia pitia kutokana na shughuli za maisha.
haina shida.
Kuna neno gani ambao unaweza penda uzungumze na mashabiki zako ambao wanakutazama leo?
Bo, che mimi naweza waambia tunawapenda sana na siwezi acha kuwapatia burudani kila wiki, so nawapenda sana.
Okay.
Na chengine che mimi nataka ni supporter, nahitaji supporter kukazi ya
Kama kusapoti kama aje?
bo support haiko paka pesa ya unaweza kuya tu na kuwa conseiller de musique ya unaweza kuwa unanikoseye au unaweza kuwa promoter ya nyimbo yangu ya pale na deja usakuwa supporter. Haiko paka makuta, oh sina hela, si vitu gani.
Wow.
Una watu mingi wanafikiriaka kama unamwambia anahitaji supporter anawaza anafikiria pesa, haiko vile. Ya unaweza kuwa unamkoseye se unaona hii song ulifanya hivi, mimi ungefanya hivi ingekuwa zaidi. So na pale deja usasaidia msanii sana.
So kwa watazamaji ambao mnatuona leo, kama unayo support yoyote, mashauri, lakini pia hata kama huenda kifedha haina noma, lakini support zenu ni nyingi. Kwa mfano ukimsubscribe ku YouTube, ukimfollow TikTok, ukishare video yake pale, umeshafanya support ambayo anaitaka. Lakini ukiwa na support tena zaidi ya hiyo, tutakukaribisha sana, maana tunataka support munjia zote. Na mashabiki wa Dayone Media TV ambao mnatufollow, tunawashukuru sana. Kuna wale ambao umesha subscribe, ambao tukiposti tu mara mara kwa tunawaona, tunawashukuru sana, tunasema asante. Na kwa yule ambaye bado we ni ndio unaanza kutufollow, Usisahau sana kusubscribe, kukomenti, kushare, like na vilevile uende TikTok, YouTube, Facebook, mitandao ingine yote ya kijamii yote utatukutana Dayone Media TV. Fanya tu hivyo, follow, like, share na kukomenti ili tujue nini tunastahili kufanya, wapi tumekosea, wapi turekebishe. Tutashukuru sana kama ukifanya hivyo. Kwa sasa tutakuwa kama msanii wetu tunamwacha ili atembee afanye mambo mengine, lakini next time tutakuwa naye kwa mazungumzo zaidi. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho hujakielewa kutoka kwake, comment, tutasoma comment na akirudi tutamuuliza hilo swali, tutaendelea kufahamishana. Asante.